Lakini lipo tatizo pia la mpaka kati ya kijiji cha Nyamombara ambayo ni kata ya Nyanungu na Nyankoni kijiji cha Ikiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba Mheshimiwa DC ni kuombe sana. Swala hili wananchi hawana shida. Shida ipo kwetu sisi viongozi. Mfano kule kwangu, ukimuuliza mwananchi wa kawaida hana shida na mpaka, ila viongozi tulionao wa vitongoji na vijiji ndio wanaochochea migogoro. Sasa mimi na diwani mwenzangu hapa wa Ikirio tumeamua wakati mwingine kunyamaza tuone kinachoendelea, na nilikupa taarifa siku moja. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa DC, ipo haja ya kutembelea maeneo hayo na kuwaelimisha wananchi wetu. Sisi wengine, hasa sisi tuliochaguliwa, hata tukiwaambia ukweli wanaweza kudhani wakati mwingine tunapendelea upande fulani na kuwanyang'anya haki upande mwingine. Lakini lingine, Mheshimiwa DC, toka uje hapa ni kweli umefanya kazi kubwa, lakini kuombe sasa kwenye baraza hili tukufu, naomba uanze ziara ya kata zetu, usikilize shida za wananchi wetu. Ziko shida zingine hazipaswi kuja hapa kwenye baraza, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameshaelekeza kwamba hatarajii kuona wakati akija anakutana na mabango, anakutana na malalamiko ya wananchi. Naomba sasa rasmi kupitia baraza hili nikualike kwenye kata yangu, ukiridhia upange siku uje kwenye kata yangu uwasikilize wananchi wangu, ikiwa ni pamoja pia na kuona utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tumefikia wapi na nini vikwazo vya kutofikia pale ambapo malengo ya Chama cha Mapinduzi